Kama tutakuwa tunakumbuka vizuri, hapa katikati kumekuwa kuna hili sekeseke la wenetu wa upatu bana. Ehe, ni sekeseke la vijumbe, ndugu yetu Aunty Ezekiel na kijumbe wake bwana, unaambiwa ugomvi ulikuwa ni mzito, wakapelekea mpaka wakaenda kunyoana nywele bana na wembe, mtu akatoka kasuzwa upala upande wa kushoto na vitu kama hizo. Lakini pia tulikuja pia kuona Mariam Uswazi, naye watu wengi walikuwa wanamlalamikia wakisema kwamba amedhulumu fedha za watu bana. Hii ni katika engo tu ya masuala ya upatu, michezo imeelewa vizuri. Sasa kila mtu alikuwa anazungumza la kwake kuhusiana na hii issue. Sasa mapema leo hii Juma Lokole amekuja akaweka wazi akasema kwamba unajua sometimes tusiwalaumu hawa watu ambao wanachezesha hii michezo, yani hawa vijumbe ambao wanapokea fedha na kuweza kuchezesha hii michezo. Unajua mfano akazungumzia Lokole akasema kwamba kama fedha yako wewe mwenyewe umeshindwa kuweza kuimanage, kuitengeneza, kuitunza, kuipeleka benki, umeshindwa mpaka ukasema uingie kwenye mchezo umpe mtu mwingine akuhifadhie fedha yako alafu then aje akupe, ujue kwamba huu mchezo hauhitaji hasira, huu mchezo ni mgumu kuweza kukaa na fedha za mtu. Sasa kutokana na hii scenario ambayo ilikuwa imeweza kutokea hapa nyuma kuhusiana na hawa vijumbe, tangu tulivyoona mara ya kwanza baada ya Aunty Ezekiel kuweza kutangaza amedhulumiwa na kijumbe wake, lakini pia Mariam Uswazi kuweza kuwadhulumu baadhi ya watu, ndo Lokole akaja akasema kwamba hawa vijumbe huwa wanapitiaga situation ngumu sana kwenye issue nzima ya kifedha bana, kwa sababu mtu kuweza kumiliki fedha ya mtu mwingine inahitaji moyo kinoma noma. Sasa inabidi ifike wakati tuwe tunawaelewa, kwa sababu akatolea mfano Lokole akasema kwamba wewe unaweza ukawa umepata shida, wewe ambaye unacheza mchezo, alafu ukamfuata kijumbe ukajaribu kuweza kumuomba, bwana mimi naomba nipokee jina la kwanza, alafu jina lako ni jina la 10. So unamuomba kijumbe akupe nafasi ya kwanza jina la mtu mwingine, kwa anachukua ile hela alafu anakupa, unafanya mambo yako, baadaye kwenye kurudisha inakuwa ni changamoto. Kwa hivyo kama wewe kwenye kurudisha inakuwa ni changamoto, inapelekea mpaka kijumbe aweze kutoa hela yake ya mfukoni ili aweze kukufidia wewe kwenye mchezo. Sasa ukiangalia the way ambavyo alivyokuwa anazungumza Lokole, of course kwa namna moja ama nyingine unaweza ukamuelewa. So kwa wale watu ambao walikuwa wanajaribu kuweza kuwasema vibaya vijumbe bwana kwamba ni matapeli, wezi na vitu kama hivyo, so kuna namna ambavyo ukimsikiliza vizuri kwenye hii video ambayo nitakuwekea hapo uweze kumsikiliza Lokole ambacho anakizungumza, kuna namna ambayo unaweza ukamuelewa ni kitu gani ambacho anakizungumza. So hebu angalia hii video alafu then narejea. So hebu angalia hii video then ukishatazama hii video niambie mtazamo wako ni upi juu ya hii post ambayo tumekuwekea.
Jamani, nyie mnaoshabikia kwamba vijumbe matapeli, vijumbe wezi, mnawapa majina tofauti tofauti. Unajua hawa vijumbe wengi nyuma wanaopitia ni makubwa sana. Unajua kulinda mali, pesa ya mtu, kuhifadhi pesa ya mtu mpaka ikamilike na kumkabidhi, inabidi tuwape pongezi, kwa sababu wewe pesa yako imekushinda. Wewe pesa yako tu kuhifadhi mwenyewe tu, hata benki kuipeleka imekushinda. Yeye binadamu ataweza? Hilo moja. Mimi nacheza mchezo kwa vijumbe tofauti tofauti, na nusu ya mali zangu ambazo namiliki alhamdulillah imetokana na michezo hii upatu. Changamoto kubwa sana wanapitia, na sisi wachezaji mchezo ndio tunawaangusha vijumbe. Mtasema kwamba Juma wewe unapewa majina yako, unapewa pesa zako kwa sababu una mdomo. Hapana, sio kwa sababu nina mdomo. Mimi nina shida zangu. Labda kijumbe anatangaza mchezo. Jamani, yeye nina group langu jipya naanzisha kupokea milioni 100 ama kupokea milioni 20 ama kupokea milioni 10. Mimi naenda namfuata kijumbe, namwambia kijumbe, bwana nipatie mimi mwanangu amefukuzwa shule, hii pesa nataka ya ada. Mwanangu mimi nyumba si kodi, si naeleza matatizo yangu chungu mzima. Kijumbe kwa sababu ananifahamu, ananipa jina la juu. Mama we, mama we. Kosa ni moja tu, nikishapokea sasa kuanza kuwalipa wale wengine wa nyuma, inabidi kijumbe atoe hela yake mfukoni alipe ile ya nyuma, ama kijumbe na yeye aanze kugombana na wewe. Alafu jamani, nyinyi vijumbe wanapitia wakati mgumu sana. Sisi tunaojuana na vijumbe ndio tunawaangusha vijumbe.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.